Lakini unajua mwanangu, biashara ya mziki au shughuli za mziki kama huna kitu, changamoto zake zinakuwa ndefu sana.
Kwa kibao.
Sijui umeelewa eh. Kwa hiyo tu kikawaida mimi nikaona nijiongeze, au sio bwana, nianze kupambana, ushaelewa, kwa sababu sanaa ujue sio mpira. Ushaelewa eh? Sanaa unaweza ukafanya hata na miaka 50, 60, kwa 70, ushaelewa, ili mradi kwa una uwezo kufanya kile kitu. Kwa hiyo nikaona tu ni fight kwa mipango mingine, au sio bwana? Nafasi ikipatikana baadaye tukafanya.
Spotlight.
Kwa hiyo nakumbuka mwaka 2004 nikasainiwa lebo na Marehemu Complex pale backyard pale Msasani. Lakini tukawa hatujafanikiwa kufanya kitu, ndio yule mzee akafanyaje, akatangulia mbele za haki. Yes, baada ya hapo nikasogea tena kwa Roy 2000 na hiyo hiyo 2000, baada Complex kufariki nikasogea kwa Roy pale miaka ile 2005 nafikiria. Nikakaa pale, lakini unajua mwanangu, biashara ya muziki au shughuli za muziki kama huna kitu, changamoto zake zinakuwa ndefu sana.
Kwa kibao.
Sijui umeelewa eh. Kwa hiyo tu kikawaida mimi nikaona nijiongeze, au sio bwana, nianze kupambana, ushaelewa, kwa sababu sanaa ujue sio mpira. Ushaelewa eh? Sanaa unaweza ukafanya hata na miaka 50, 60, kwa 70, ushaelewa, ili mradi kwa una uwezo kufanya kile kitu. Kwa hiyo nikaona tu ni fight kwa mipango mingine, au sio bwana? Nafasi ikipatikana baadaye tukafanya. Kwa hiyo mpaka nakuja kufanya ngoma ile pale anashindwa almost kwenye sanaa nilikuwa na kama miaka 7 au 8 mpaka nakuja kufanya ile kazi. Na sanaa yenyewe nilikuwa tayari nilikuwa tayari nishaachana nao kwa sababu nilikuwa nafanya shughuli zangu, napata hela, maisha yanaenda. Sema tu ndio ukishakuwa mtu wa sanaa ni kwamba unakuwa unatembea sometimes studio na nini na vitu kama vile, ushaanza kwa wana kwa sababu ni wana ambao sijui umeelewa eh. Kwa hiyo ndio ikatokea nikapata mzuka, ushaelewa eh. 2009 nafikiri ndio nikafanya ile kazi tena. Lakini pale 2009 nilikuwa na miaka 8 huko nyuma. Ushaelewa, kwa sababu mimi zile vurugu zote zile, si chuchuchu kakabonda, si vurugu zote nilikuwa na vuruga, ushaelewa eh. Ilifikia hatua mpaka marehemu Chifupa kwenye kipindi kile cha chuchuchu tototo kile alikuwa ananitaga kiraka kwa sababu alikuwa hajui nafanya muziki gani.
Kila.
Nikiingia Jumamosi nitaimba bolingo, nikiingia Jumamosi jao nitarap, nikiingia sijui mbona nitafanya muziki mwingine kwa sababu huyu bwana huyu kiraka huyu. Kwa hiyo nitaga kiraka. Mdogo kipindi hicho sina miaka 11 sijui 12, mdogo hata shule ya msingi sijamaliza. Ushaelewa? Kwa hiyo baada ya hapo tuka struggle struggle, lakini mwisho wa siku mwanangu, yani sanaa bila pesa huwezi kufanya sanaa. Sijui umeelewa? Otherwise ndio kama hivyo upate sponsor kusimamia na vitu kama vile, lakini pia bado kuna changamoto zake. Sijui umeelewa, kwa sababu nje ya sanaa mtu anatakiwa uishi. Ushaelewa, unaishi vipi yani ikiwa mipango yako haieleweki?
Mjini nakwambia branding kidogo.
Yeah. Branding lazima uwe na pesa, huwezi kujibranding wewe una kitu. Sijui umeelewa? Kwa sababu branding utajibrand, watu utaki wakuone, utakaa ndani. Sijui umeelewa, unaishi vipi? Si lazima utengeze mazingira ya kupata hela. Hela unaipataje ukiwa umekaa ndani? Branding inatakiwa ije baada ya mafanikio, ushatengeza mifereji yako na vitu kama vile, ushaelewa, ndio unajibrand. Utashindwa kuuza chips, utashindwa kuuza mkaa kwa sababu mimi natengeza brand, afu una kitu.
Branding baba.
Matokeo yako unaitwa interview mzee mwenzangu. Au sio bana? Unajikuta unashindwa hata shilingi 5,000 kulipia boda boda. Unampigia mtu bwana, tumia 5,000. Haya yale sio maisha bro.
Yeah, sahihi.
Out of music kuna maisha. Sijui umeelewa? Na muziki ndio kama hivyo, muziki sio mchezo wa mpira useme bwana kuna age ikifika huwezi kucheza tena. Muziki maisha yako yote unaweza kufanya muziki kwa sababu Kidude kafa na miaka 100 na ngapi na bado yuko anaimba. Sijui umeelewa? Kutakuwa tu na utofauti tu kwa sababu utokaji wa ukijana, utoto na wa uzeeni. Ushaona? Lakini I think kipato kitakuwa ni kile kile. Itategemea na wewe kazi yako unaifanyaje. Yeah.
Spotlight.